Wengi wetu tunamfahamu baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kuna watu walikuwa wakijiuliza ya kwamba katika serikali ya Nyerere, je, Nyerere aliwahi kutia saini mtu anyongwe mpaka kufa? Jibu ni ndio. Je, mtu huyu alifanya nini mpaka Nyerere akaamua kutia saini mtu huyu anyongwe mpaka kufa? Tena mara baada ya kifo cha mtu huyu, roho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikasuzika kabisa. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku bila kupoteza muda. Sasa tuanze. Mnamo mwaka wa 1971 nchi ya Tanzania ilikuwa ikiongozwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na katika mkoa wa Iringa, mkuu wa mkoa wa Iringa alikuwa akifahamika kwa jina Dr. Kleruu. Huyu alipendwa sana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa sababu mkuu wa mkoa huyu ambaye ana asili kutoka jijini Arusha alikuwa akitimiza sera za rais ujamaa. Ndio maana Mwalimu Julius alimpenda sana jamaa huyu. Hivyo basi Dr. Kleruu, mkuu wa mkoa wa Iringa, mnamo mwaka wa 1971 aliweza kuzua kizaazaa kweli kweli, kwa sababu kwa kipindi hiko nchi ya Tanzania mashamba mengi yalikuwa ni ya ujamaa, watu wanalima kwa pamoja na kisha wanagawana, na wale ambao walikuwa wana mashamba mengi labda 40, basi 20 yanakuwa ya ujamaa na 20 inayobaki mtu ndio anabaki nayo. Hivyo siku moja, ilikuwa ni siku ya Jumapili, tena siku ya Christmas, mkuu wa mkoa wa Iringa Dr. Kleruu alikuwa akitembelea katika maeneo mbalimbali na kumkuta mzee huyu ambaye anafahamika kwa jina la Saidi Mwamwindi akilima katika shamba lake na trekta lake. Hapo ndipo balaa lilipoanzia. Dr. Kleruu alimuuliza mzee huyu ni kwa nini analima shamba lake na kwa nini asilime mashamba ya ujamaa. Mzee huyu akajitetea kwamba ni siku ya sikukuu ya Christmas, hivyo yeye analima mashamba yake, watu ambao wanalima mashamba ya ujamaa wamekwenda kutembea sikukuu. Dr. Kleruu alichukizwa na majibu hayo, akaanza kumtukana mkulima huyu mzee Saidi Mwamwindi. Mzee huyu alikuwa hana majibu, akaamua kushuka katika trekta na kuanza kunyooka kuelekea nyumbani kwake. Dr. Kleruu, mkuu wa mkoa wa Iringa, akawa anamfuata nyuma huku akimpromoshea matusi mpaka alipofika nyumbani kwake. Mzee huyu Saidi Mwamwindi akaingia ndani. Dr. Kleruu akawa mlangoni akimtupia tu matusi mbele ya wake zake, kwa sababu mzee Saidi Mwamwindi alikuwa na wake zaidi ya wawili. Kutokana na matusi ambayo alikuwa akitukanwa, mzee Saidi Mwamwindi aliingia moja kwa moja anapotunzia gobole lake, kisha akachomoa gobole lake na akachungulia dirishani, akamwona vizuri kabisa mkuu wa mkoa wa Iringa Dr. Kleruu bado anarusha maneno yake pale mlangoni, hivyo akampima na gobole. Dr. Kleruu alipoona gobole alinyoosha mikono juu kuomba msamaha, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Akapigwa risasi papo hapo na kupoteza maisha. Na alichokifanya mwamba huyu Saidi Mwamwindi, alitoka akachukua maiti ya Dr. Kleruu kisha akaiweka katika gari lake la RC, kwa maana gari la mkuu wa mkoa, kisha akaenda nayo maiti hiyo mpaka kituo cha polisi na akawaambia mapolisi waje wamtoe kwenye buti. Mbwa wao mapolisi kwenda kufungua buti, wakakuta mkuu wa mkoa ameuawa, kwa maana amepigwa risasi, kitu ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akapata taarifa hizo. Ndiyo maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaamua kuidhinisha mwamba huyu mzee Saidi Mwamwindi mkulima anyongwe mpaka kufa kutokana na kosa kubwa ambalo alilifanya kwa kipenzi chake mkuu wa mkoa wa Iringa Dr. Kleruu, ambaye alikuwa akipambania sera za ujamaa. Nyerere alisaini kwa haraka kweli kweli mauaji ya huyu mwamba mzee Saidi Mwamwindi kwa sababu alimuulia mchapakazi wake aitwaye Dr. Kleruu. Huyu ndio mtu wa kwanza kunyongwa na ndio mtu wa mwisho kunyongwa katika serikali ya Nyerere. Je, mtazamaji wa Best TV, ulikuwa ukikifahamu kisa hiki? Andika hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.